Yaani wasanii ambao wanaongoza kwa na viewers wengi YouTube. Hii hapa.
Namba 1 nani?
Namba 1 Simba hii.
Namba 2
Chui. Namba 3 Zuchu. Namba 4 Mbosso.
Namba 5
Hajulikani. Namba 5 hajulikani.
Harmonize sio msanii bwana.
Tembo.
Tembo nakaa mjini. Tembo nakaa mjini. Tembo nakaa shamba babu, anaangusha miwa za watu huko.
Nyimbo za Mondi huwezi kuangalia na watoto wala na wazazi wako.
Nyimbo za?
Za Mondi.
Kwa nini usiangalie za macho yametoboka?
Kama unataka kuniweka siti ya nyuma ndugu yangu, sikai. Mimi nataka kukaa siti ya mbele.
Joni mnipe tano, nipe tano nami nikurushe mpaka kuchwe. Nipe tano nami nikurushe mpaka kuchwe. Sikia sana. Yeyo, bwana sana tu.
Niambie mwana, kuna habari gani?
Habari mjeshi tu. Konde Boy mjeshi. Mjeshi bado watu wanateseka. Mimi nishakuuliza nikauliza kitu kimoja. Nani angeamini Harmonize kutoka pale mpaka leo anafanya vizuri kama hivyo? Kuna wangapi wametoka pale? Kuna mtoto mwangu anaitwa si Mavoko ile Sunan anaonekana?
Mavoko Yupo.
Anaonekana? Wapi? Mjeshi yupo. Mjeshi na ile nembo la WCB. Nimesema mtu yote ajaribu kutoka pale, mtu yote asubutu tu kuondoka kama Harmonize, aige Harmonize aone moto. Hata kasikike. Mjeshi anaweza na ataendelea kuweza. Yaani mwalimu afanye mtihani. Yaani sisi ndio watu tunamfuatilia Harmonize hapo Nigeria, Harmonize. Yaani wasanii wote wa Nigeria sasa hivi wanamtamani Harmonize. Wabongo tu watu wana roho ya kukunja. Harmonize mtu. Mjeshi anaweza. Yaani kwanza kuweza kutoka kwenye ile nembo. Na mpaka sasa hivi ameanzisha nembo yake. Sawa. Everybody mtu mbaya jeshi. Baba, ule moto mwingine. Tembo anaweza, mimi namkubali.
Lakini inasemekana kwamba kolabo za nje zimepungua kwa Harmonize Konde Boy tofauti na kipindi kile Harmonize akiwa kwa Diamond.
Unajua soma zimepungua. Sasa hivi haizi itwa kizembe, yani kwamba ufanye kazi afu watu wengine wachukue. Yeye ndio boss kama boss. Unajua kuna tajiri na boss eh? Sasa hivi Harmonize ni bosi. Unaweza ukawa tajiri wa vitu afu ukawa una hela, bosi ni mtu mwenye hela. Harmonize sasa hivi ni bosi. Sawa? Hawezi yani hawezi kwamba akakaa sasa hivi yani akachukuliwa akaburutwa tu. Lazima kwanza Harmonize ana watu wangapi nyuma? Ana kundi la watu wangapi nyuma Harmonize? Brother, mimi Harmonize namkubali sana maana amesubutu, yani ameonyesha usubutu mkubwa wa kutoka na kwenda kuonyesha jambo lake na jambo lake limekuwa na linaonekana. Sawa, ana jambo kubwa Tembo. Mimi sasa hivi namkubali, yani sio namkubali tu. She unajua sisi kutoka yani kutoka Chaga Boy kwenda kwa Konde Boy sio jambo dogo. Everybody mtu mbaya jeshi anaweza. Nani anampinga? Wala jeshi hata pale taifa watu waliona Harmonize anavyoweza. Jeshi mtu mbaya anaweza.
Mzee wa kushuka na kamba.
Kamba tu. Nani anasubutu? Watu pale wameshuka na helikopta hadi chini, lakini mjeshi katokea juu, katua chini. Yaani pale kasithibitisha wanajeshi, sio wanajeshi tu mdomoni, kauthibitisha kwamba ni chuma. Mjeshi mtu mbaya Tembo.
Mzee wa kununua viewers.
Nani? Hao wengine sio Harmonize. Sio Harmonize.
Harmonize anunue viewers?
Wapi? Lini? Angenunua sasa angekuwa anaweza paka leo. Kwanza mpaka sasa hivi watu wanaumiza kichwa. Kwani mtu anaongelewa juu anaweza. Anaweza, watu wanajaribu kumpiga vita. Kuna watu wampigwa vita wakapotea. Mpaka leo Harmonize watu wamejaribu kumpiga vita. Wanapambana naye. Lakini kwa kudra za Mwenyezi Mungu Harmonize anaweza na anafanya vizuri.
Alienda kuona wazee?
Kabisa. Harmonize ana watu, yani na watu wenyewe kama sisi, kuanzia wanae wakubwa mpaka wadogo. Harmonize yuko vizuri brother. Sawa. Harmonize nani anampinga? Sawa. So unaona mwanangu. Unajua Kongo nzima kama sasa hivi kuna watu kama 80 hivi. Kuna watu kama 80 kama hawa.
Utakuwaje
watu kama 80 kwa haraka haraka ninawaona wanangu wapo wanatamani waani wanamtamani Harmonize aje hapa. Sawa. Tupo watu wengi.
Wewe Kubali sana Harmonize yani.
Sema everybody.
Hebu ngoja jamaa na neno hapa.
Sisi kiufupi sisi blaza bana Harmonize hatuwezi kumwangusha. Sisi ndio washabiki wake wakubwa yani. Tunamkubali kijana mwenzetu na tunaomba tuongeze bidii ili apambane ili na sisi tumpe ushabiki mkubwa yani.
Lakini inasemekana Harmonize sasa hivi Harmonize kadolola sana.
Harmonize hajadolola yani. Sio kama wale wasanii wa zamani wale.
Wakina nani hao?
Wakina Mr Nice. Huyu bado kijana afu bado damu inachemka yani.
Harmonize ateteleki kabisa, inakuwaje?
Atetereki. Harmonize atetereki wewe.
Yule jamaa anakubalika, ni tofauti na wengine ambao wanatafuta kiki hao.
Yani kwanza yule jamaa namkubali. Ile jeshi la mtu mmoja, wengine wana cabinet kibao lakini bado hawalali kwa ajili ya mshikaji.
Wakina nani hao wana cabinet?
Wengine sijui Wasafi nini, ana watu kibao lakini huyu jamaa ananyima usingizi kudadeki.
Anawanyima usingizi.
Yule jamaa noma.
Hebu niambie, sasa niambie kati ya Diamond na Harmonize nani anamuogopa mwenzake?
Namkubali.
Tuongee kabisa mbele ya watazamaji pale.
Diamond anamwogopa Harmonize kabisa.
Kabisa. Eh?
Kabisa, kwa sababu yule mjomba anaandika, yeye mwenyewe ndio kila kitu yani.
Eh.
Namkubali. Namkubali katika wasanii, namkubali nani jeshi.
Jeshi.
Konde Boy noma.
Sawa sawa, mzee wa kushuka na kamba.
Naam. Naam. Yule jeshi kweli.
Sawa sawa.
Pamoja.
Bwana.
Ye mwenyewe siku hiyo taifa waliona manjonjo yake yani.
Sawa, kati ya Diamond na Harmonize nani anafuata nyayo za mwenzake?
Diamond anafuata nyayo yani. Sema Diamond ndio kamfufua Harmonize, kampa nguvu. Kwenye wengi kuna mengi. Nyota zinazidiana.
Kwa hiyo sasa hivi nyota inayong'aa ni ya nani?
Ni Harmonize.
Harmonize nyota inang'aa. Bwana, mashabiki wa Mondi mpo? Oya, oya Mondi, njoo mwanangu, njoo mwanangu, njoo. Oya, bwana, oi, nakwaje ba? Oya, Mwamba. Mwamba.
Hiyo na wao wanajua Mondi yuko juu.
Tuzungumze kidogo. Naona jamaa anakimbia mwanangu. Oya, mwanangu vipi? Naona jamaa shabiki wa Mondi, shabiki wa Mondi amepoa kweli kweli. Mashabiki wa Mondi wamepoa. Oya vipi?
Shwari brother.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Yaani mashabiki wa Mondi mmepoa kweli kweli. Njoo hapa mwanangu.
Mimi sio shabiki wa Mondi brother.
Shabiki wa nani?
Mi Konde Boy, Konde Boy.
Niambie mwanangu, Konde Boy unamuonaje kwenye game?
Yaani Konde Boy yupo vizuri, yupo vizuri.
Jeshi.
Vizuri, jeshi.
Hebu niambie sababu inayomfanya mwanamuziki Harmonize Konde Boy aendelee kubaki kwenye game vizuri ni nini?
Kwanza Harmonize anajiamini. Ukitoa kwenye kujiamini, anajikubali pia.
Harmonize?
Yeah. Na pia Harmonize hata akitoa kitu kinakuwa tofauti hata na wasanii wengine, hata mwenyewe unaangalia video anazotoa zinakuwa tofauti kabisa na watu wengine. Kama unajua kukubali jeshi, tunamkubali sana jeshi hiki Kariakoo. Kwa tuliishi naye kwanza, alipoanzia pia vile vile, yani tunamkubali sana Konde Boy.
Harmonize?
Yeah.
Alishawahi kuja maeneo haya?
Yeah.
Kweli? Alifanya jambo gani maeneo haya Harmonize?
Harmonize kwanza ni mtu wa watu. Yeah, anapenda sana kusaidia vijana. Yeah.
Mzee wa Sandakalawe.
Amina, amina.
Bwana, Pata hiyo ngoma eh?
Tunamkubali. Yeah, lazima nipate sababu ni shabiki yake kindaki ndaki, yani lazima nipate.
Nimemuuliza jamaa, kuna jamaa anasema kwamba Harmonize hana lolote kabisa bro. Tusimame pale tumalizie malizie, naona mambo ni mengi sana.
Timu nani kwanza?
Timu jamaa moja hivi.
Jamaa gani? Maana majamaa unajua watu wote sio wazima. Sio kila mtu kutana hapa ni mzima. Ni nani ambaye anarudia? Nani? Yaani unajua sio kila mtu unakutana naye ukamchukulia kwamba ni mzima. Yaani Harmonize nimeshakwambia Harmonize Konde Boy mjeshi. Yaani anaweza. Sio kikawa hivi bro. Sikiza mwambie kitu kimoja. Watu tumeacha wazazi. Mimi nishasema nasema hivi, nilimwacha yani nilikuwa niko kwenye boss mmoja ana mahela. Kwa ujasiri wa Harmonize alivyoonyesha kuondoka WCB kwenda kuonyesha nembo yake ambayo sasa hivi nembo ya Harmonize ndio inakimbiza kuliko nembo yote hapa Bongo. Au unajua hao watu wafuatilii. Harmonize hapa nembo yake hapa Bongo sasa hivi. Hao wengine wanaiga, wengine Harmonize ndio anakimbiza. Harmonize mjeshi ndio nembo yake iko juu. Everybody mtu mbaya jeshi. Yeye anaweza. Yaani unajua watu wengine wanachukua, unajua Watanzania wengi anaweza kuta mtu anaongea mahali akaokota neno akalikuza. Lakini Harmonize mtu. Na sisi hapa kama wanayo wa Kongo Kariakoo, Kongo West Africa, yani Stoko West Africa. Hapa Kariakoo sisi tunamkubali mwenetu. Aje hapa Kongo, hapa ndo kwake. Yaani sisi tunamsubiria Harmonize usiku na mchana. Mwenetu unajua sasa hivi ana show hiyo, anapata show, ana show ya Marekani.
Marekani.
Ana show ya Marekani. Lazima nijue. Sisi watu wa Harmonize lazima tujue Harmonize ana show wapi, anafanya nini. Sasa hivi Harmonize afanye show zile za ovyo ovyo. Show moja matilioni, mapesa na alafu nyuma kuna watu zaidi ya 100. Harmonize yuko mbele pale. Kwa hiyo sisi tunamsubiria Harmonize akitoka huko aje hapa kwa wanae Kongo, tunamsubiria hapa.
Harmonize ashawahi kuja hapa eh?
Mara moja sasa wanae kibao tu tuna vitambulisho, tunavimba, tunafanya biashara. Harmonize akipata hali mwenyewe anakula na wanae. Kaja gaga vitambulisho sana hapo wanae. Mimi mwenyewe ninacho, au nikuoneshe?
Nionyeshe mwanangu, nionyeshe mwanangu, nionyeshe mwanangu.
Shehe, mimi ninacho. Hawana watafaidi sana, maana kitambulisho ninacho. Lakini atakuja tena hapa.
Tembo.
Yaani tembo jeshi, lazima zee jeshi.
Kumekuwa na maneno mengi sana kwamba Harmonize ni muongo muongo sana. Hii show ya Marekani haendi, muongo tu.
Baba, ni vitendo. Kuna watu walisubutu kusema kwamba Harmonize hawezi kutoa video quality. Sasa hivi Harmonize hapa TZ ndio msanii mwenye video quality kuliko aina yote.
Kabisa.
Sasa kipindi cha nyuma kuna msanii mmoja alikuwa anashindwanisha na WCB. Siku hizo wasanii wanaonekana. Siku hizo sikia Harmonize sio na nani? Harmonize sio, yani watu wanaungana kumpiga vita Hamo, lakini Hamo bado anaweza.
Sawa, yani watu wanaungana. Sasa kani watu wamemkosea nini? Harmonize amekosea nini watu? Watu wanaungana ungana, si mara mabosi, si mara matajiri, si mara mameneja, si kuna redio nyingine hazipigi ngoma zake. Lakini si wanae tunapata ngoma na mjeshi tunamsikiliza. Na mjeshi kwanza yeye akaenda New York City hapo. Ama unavyojua kushambulia jukwaa. Watu watateseka sana ni.
Bwana, shukrani sana.
Watu watapata tabu sana.
Shukrani sana.
Hapa mtaani kuna watu ambao wampendi Harmonize. Nadhani sasa hivi wamenuna, wamefura, watu wasompenda Harmonize kwa muda huu watateseka sana.
Kuna watu hawampendi Harmonize hapa.
Sio ampendi, wivu wa maendeleo. Unajua siku zote kama upendwi, ukiona watu hawakukunjii, jua huna makeke. Yaani ukiona watu hawakusumbusumbui jua huna makeke. Bro mchizi anaweza. Ndio maana kuna mbulula mbulula wako tu hapa mtaani hata siwaelewi. Alafu ana hata hakika wa kula mchana. Daza inatosha, mwambie jeshi apige kazi.
Bwana, shukrani sana, shukrani sana, shukrani sana. Pamoja sana mwanangu. Hey. Chat inasemaje hiyo? Inasemaje mwanangu?
Ah, wewe uoni sasa? Wewe uoni?
Hii chat inasemaje?
Hii chat.
Mwanangu nisamee.
Hii chat inavyosema, yaani wasanii ambao wanaongoza kwa na viewers wengi YouTube. Hii hapa.
Namba 1 nani?
Namba 1 Simba hii.
Namba 2
Chui. Namba 3 Zuchu. Namba 4 Mbosso.
Namba 5
Hajulikani. Namba 5 hajulikani.
Mimi ni kunguni wa Diamond Platnumz. Mimi ni kunguni wa Diamond Platnumz. Ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz.